I told you last time about the story of Matasi. Ukiangalia the lineup ya Harambee Stars, sahi mostly ilikuwa overtaken na watu wa wenye wako, it's almost like walikuwa wamesema, hata mlisikia, and it's on the public domain ya kwamba majority of the people who are there, they are of one community. I'm not inciting about the community. And I'm tempted to say this because I remember when the story of Matasi came in place. Matasi ni kijana wetu wa kutoka hapa Malava. Na wakasema ati, na nikawaambia intention ya Matasi hiyo ilikuwa about kumimplicate atolewe katika national team. Na yeye ndio kijana wetu wa huku ya Waluhya ambaye alikuwa hapo peke yake. So mimi najiuliza swali, and then after that KFF, FKF inakuja inamsuspend for 90 days at investigation. Mimi kitu my question yenye nauliza, ule mtu mwenye alikuwa anamrecord wamemshika, and what was his intention? What if somebody just calls me and I want you to do this, I want you to do this, kama ni story tu, eh? And maybe somebody thinks that maybe it was a joke. I'm just assuming. Kama ni, wanasema ati goal walimpiga goal, mbona wale wenye wale watu wao wenye walikuwa na wakina nani au watu wao wa jamii yao hii, mbona wangefunga mabao mingi? Mbona pia walikuwa wanapoteza, eh? Mpira hata inaweza kutoka hivi. You cannot say that because umefungwa one goal ati wewe umenuliwa. That's being tribal. And I want to tell them that nimeona juzi huyu mtu anaitwa Fred Arocho. Hata anasema anadharau timu ya FC, timu ambayo inaanguka. Hata anasema ati mimi ananicastigate mimi. Wewe nataka niambie wewe Arocho, toa tribal kwa radio ya Radio 47. You cannot be like wewe ni radio presenter alafu unaongelea mtu mi badala ya kukemea yale ambayo ilifanyika katika Nyayo Stadium, wewe unaangalia ati mimi niliharibu. And it's me who told people to go and stand with Gabon. Sasa mimi natokelezea wapi? Eh? Unajua mimi nafikirianga watu ambao wamesoma wanakuwa na akili kidogo. But they still believe in their tribal lines and all that. And to come to the conclusion, I want to tell them that sisi tumetumiwa sana na mimi Wajaluo wametudharau sana sisi, and I want to say this, wametudharau sana. They believe ya kwamba wao ndio wana raise leaders from the Luhya nation, wao ndio wana mentor viongozi from the, wao ndio wana bring down. Sasa ukiuliza pia, angalia Babu na Mwamba, angalia sijui Malala, angalia sijui nani. We want to tell them that that one, those are the days are gone. We are no longer going to be their subjects. And the time for us as a nation, we are going to raise our own leaders. Si ati wakati wako kwa serikali ni mzuri, wakiwa ndaa nje, ukisema ati heshimu serikali, heshimu Raila. Kwani Raila ni Mungu? Is he a God? No, he's not a God. Ati ukimuuliza, yani anataka yani ati hata akisema kitu hatuwezi comment. As long as your people, your person angali kwa active politics, we will tell him whether ako na miaka 1,000, whether ako na miaka 900, hiyo it's none of our business, and that one should be on record, eh? That one should be on record. Na sisi tunasema kwamba this time round mambo ya ODM tumeshamalizana nayo. It is going to be like 2027 is going to be like ile ilikuwa huko Central. Ulikuwa uko kwa Jubilee, they just, even if you are good, wanakukataa, wanakupigia, wanakukataa kwa sababu just because we are in that party. I want to warn all the Luhya leaders ambao bado wanaimba ODM, nyinyi wote mnaenda nyumbani. We have put place the strategies in place because we cannot be the subjects of those people. Na wanatudharau kabisa, eh? Wanajua wanasema ati oh, ati wametuandikia ati sijui mbochi. Kwani sisi ndio hatujaajiri Wajaluo? Wanatuambia nini? Mambo ya kazi tunaweza fanya pamoja, lakini mambo ya siasa hakuna. Eh, ati ukiguza Raila, hata ule mwenye kina Ken Mijungu, watu ambao wamesoma tu, kina Ubina, watu ambao wako tu, watu yani the people just like, I want to tell these people to wake up, to stop that nonsense.